Nimesafiri na hapa tayari nimefika.
Kufika.
Yeah, yeah.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi, nafikiri tungeenda kwenye zile namna yetu tunavyojitambulisha.
Okay. Bila kupoteza muda bana, mimi naitwa Juma Mo. Wengi watakuwa wanakumbuka nikisema Juma Mo wa leo. Watakuwa wanakumbuka back in days.
Mm.
Lakini mimi nawakilisha kampuni ya Euromax Tanzania, watengenezaji wa kinywaji cha Smart Gin ambao pia ni waandaaji wa mashindano makubwa zaidi ya vipaji Tanzania.
Yeah. Mm.
Taarifa nzuri pia ni kwamba safari hii mashindano yamefanyika kwenye level ya kitaifa, mikoa mitatu ikijumuishwa.
Yeah.
Bahati nzuri Safari Radio inasikika Songea kule.
Yeah, sure.
Kwa watu wa Songea wanajua kwamba kuna wawakilishi wao watatu wako Mtwara. By then pia wawakilishi wengine watatu kutoka Morogoro na wenyeji kutoka hapa hapa Mtwara.
Mm.
Kubwa zaidi bana Matwani, sisi tuna fainali Jumamosi.
Mhm. Kwa maana ya kesho.
Baada ya mchakato ambao umefanyika kwenye mikoa yote mitatu kuwapata washiriki ambao kwa huko hao ndo wawakilishi wakali. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wakali wote wa Morogoro, Mtwara na Songea wanakutana Triple V kuonyeshana ukali zaidi kwenye fainali ya Smart Gin Challenge ambayo mwaka huu imepewa title ya All Stars.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mastaa tu ndo wapo kwenye hiyo fainali ambayo inafanyika kesho. Kwa hilo ndo kubwa lilotuleta leo kwenye Babu Kubwa ni Extra.
Okay. Issue ni Smart Gin ndo ambayo ulikuwa unaizungumzia.
Yeah, issue ni kesho. Kwa hiyo kwa sababu fainali ziko Mtwara, kama kawaida tunajua Mtwara watu wanapenda burudani.
Yeah.
Kitu tunawaahidi tu ni kwamba tumejipanga kuja na burudani fulani hivi ya tofauti. Pamoja na hilo, msisitizo muhimu ni kwamba haya mambo yote yatakuwa ni free, hakuna gharama yoyote kusogea pale Triple V.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kesho tukutane pale kuanzia saa 12, shughuli itakuwa inaanza. Lakini taarifa nzuri zaidi ni kwamba sasa hivi watazamaji ambao wanamiliki TV zao kupitia kingamuzi cha Azam TV wanaweza kutazama tukio hili popote Tanzania kupitia kingamuzi cha Azam.
Mm.
Unaenda kwenye other channels pale utaona channel imeandikwa Bongo Boxing Safari TV.
Mm.
Hapo ndipo ambapo shughuli nzima itakuwa live.
Mm. Iko live pale.
Yeah, na ndio maana miongoni mwa watu ambao tuko nao ni Peak Time Media, lakini pamoja na Bongo Boxing kama wadhamini ambao wamehakikisha kwamba tukio hili pia litakuwa live kupitia TV kesho.
Mm.
So Tanzania nzima kesho itaitazama Mtwara, itatazama washiriki 9 kwenye All Stars Challenge ambayo safari hii kitaifa inafanyika Mtwara.
Mm.
Kwa hiyo Matwani sio jambo dogo.
Yeah.
Sio jambo dogo, ni jambo moja kubwa sana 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 kesho. Pamoja na hilo, burudani kutoka kwa Dulla Makabila, mfalme wa Singeli Tanzania, yupo.
Mm. Makabila. Yeah.
Lakini kitu pekee ambacho wanamtwara wataendelea kujivunia na wakazi wa kusini ni kwamba wawakilishi kutoka mikoa ya kusini pia watakuwepo.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na burudani nyingine, lakini kuja kuwasapoti vijana wetu. Tunajua kuna wakazi wa Morogoro wako hapa kwenye shughuli za utafutaji, ndugu zetu wa Songea wapo hapa na wenyeji wa Mtwara wako hapa. Kwa hiyo kwa pamoja tukijitokeza jambo likafanikiwa kesho, itakuwa jambo la kushukuru.
Mm.
Mimi
Mzee, mambo vipi?
Fresh kabisa kama kawa.
Kama kawa, unafahamika kama nani?
Naitwa Kailani.
Nani?
Kailani.
Kailan.
Yeah.
Ikiwa na maana ipi?
Kailani ni jina la ukoo. Mimi naitwa Kailani Arani Kailo.
Jina la ukoo. Ah, ukoo fulani wa Kinyamwezi, unaona majina yetu Mzee Chinduli na nini hizo.
Eh.
Sasa unakutana na Kailan.
Haya mambo ya Kihindi hayo.
Majina fulani ya Kihindi hayo.
Ah, okay.
Eh, yeah.
Mzee, wewe unafanya aina gani ya music?
Mimi nafanya Bongo Flava.
Ah.
Yes. Yaani kitu ambacho nachotaka kuahidi mashabiki cha kwanza, nataka niwaahidi kwamba ndafanyia kitu fulani hivi cha tofauti. Tofauti na mashindano, sawa? Ndawafanyia kitu fulani cha tofauti, washazoea kupata ladha, sawa? Ila kesho watapata ladha kamili. Yeah. Kwa hiyo sitoangusha kupitia hilo, wanangu wa Songea, ndugu zangu wa Songea, ndugu zangu wa Mtwara, wanangu wa Morogoro, naamini kesho watapata kitu fulani hivi ambacho amazing, amazing, amazing. Yeah.
Sawa. Eh, bidada, karibu.
Sina maneno mengi sana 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 sana. Tukutane kesho.
Aha. Tukutane kesho. Umejipangaje? Kutokuwa na maneno sawa, hilo ni la kwanza, lakini namna ambavyo umejipanga unaweza kutuambia pia.
Nimejipanga vizuri, nimejipanga vizuri sana kwa watu wa Songea ambao wako hapa Mtwara, jamani, mjitokeze, mje kutuona mtoto wa nyumbani.
Mm.
Pia najua watu wa Mtwara wana ukarimu, kwa najua watakuwa na support kile kitu kizuri, wasituangushe, hivyo tu. Naamini Sekela ni Sekela, nina kitu changu special, naamini ni tofauti na watu wengine.
Mhm.
Kwa hiyo hicho huo special wangu watu waje kuona kesho.
Sawa, haina shida. Mzee?
Ya, naitwa Emeran, ni mwakilishi Emeran.
Unaitwa? Emerald.
Ndio. Ni mwakilishi kutoka mkoani Ruvuma, wilaya ya Songea. Naam, ni Bongo Flava nafanya.
Aina gani ya music unafanya pale?
Ndio.
Umesikia wenzio wanachosema.
Ndio.
Utofauti wa wewe na hao wengine ni nini?
Kwanza kwenye ukatili ambao nafanyaga jukwaani.
Ukatili.
Ukatili.
Ogopa hilo neno mzee. Ehe.
Basi huo ndo tofauti wa mimi na wengine.
Naitwa Salupizo.
Salupizo.
Eh.
Maana yake ni nini?
Salupizo hilo nilipewa na washikaji wangu, yaani mtu ambaye ana kipaji, yaani marafiki zangu yani ndo walivyoniambia hilo jina, yani ni kipaji. Mimi nafanya singeli laza.
Ah, unafanya singeli.
Eh.
Aha, okay. Na unaona kabisa unaondoka na hiyo kitu.
Wana Morogoro hapo wategemee big up kutoka kwetu.
Au sio?
Eh.
Kuhusu kesho umejipangaje?
Kuhusu kesho so mchongo wa kuuliza, wajae pale Triple V waone balaa litaloshuka.
Au sio?
Eh.
Mimi naitwa T-Breeze.
T-Breezy ikiwa inasimama kama nini yani?
T-Breeze, T ni jina la mzee, inaanza na T, kwa nikachukua T nikaweka Breeze, Breeze fulani hivi ukiwa bichi kuna kaupepo kanapiga kale. Kani kwa nikikati Breeze na sound vizuri, so ikaenda na ikarap.
Unatokea Morogoro ambapo hakuna bahari. Hiyo breeze una breeze wapi?
Mimi mtu wa Mtwara unajua.
Au mtu wa Mtwara lakini.
This my home Mtwara. Yaani mimi huko nyumbani.
Sasa Morogoro ikoaje? Imekuwa vipi?
Uzamia utafutaji unajua running, unajua hustling kitambo Morogoro tukachimbia kule kwa imekuwa kama homies.
Ah.
Ni second mother naweza nikasema, ila nyumbani kabisa ni Mtwara, ni Newala. The parent hapa pale, yes.
Ah, ni wala. Okay. Sawa sawa. Aina gani ya music unafanya mzee?
Mimi nafanya muziki wote.
Muziki wote? No.
Yeah. Mimi kila muziki nafanya. Really artist nafanya muziki wote. Who selective.
Sema tu time ndo ambayo ya, lakini watu kama hawa brother Juma mimi ndo nawahitaji wa muziki wote. Oh, kuna beats kama 100 hapo ambazo
Baada ya show basi tutakuachia.
But I know kila ninachoamini kila mshiriki amejiandaa vizuri. So big thing ni kwamba na judges wako ready kwenda kujaji na Watanzania watajaji. So kikubwa ni kwamba wafike Triple V tuka bounce pale.
kuna mmoja kati yao ulipopita kwenye account ya Instagram ya Smart Gen ukachungulia ukaona hili balaa linaweza likanitoa jasho pale kwa stage.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu ambaye unamhofia? Kuwa tu mkweli.
Kiukweli unajua sio kofia.
Wote wepesi.
Kila mtu amejiandaa kwa binafsi yake ambavyo yeye amejiandaa. Mimi ukitengeneza fearness inakuua. Ukishaanza kuhofia inakuua. Kwa hiyo hutakiwi kuhofia. Kama umeamua kwenda vitani, unaanza kuhofia maana yake mtapigwa sasa. Confidently nenda kapambane shit.
Mimi naitwa Suti the Great.
Ngoma ikae huko.
Suti.
Yes.
Hii suti inakaaje hii?
Kajimbo nani?
Hiyo Suti ni jina, the Great ni respect ya partition za mambo, yani ukubwa fulani na utofauti.
Oh yeah? Aina gani ya music ambayo unafanya?
Nafanya afro na zingine zingine, yani zinazopita mbele, kama unaiweza unaingia nayo. Waendelee kutufuatilia tu kwa sababu kesho kutakuwa na mambo makubwa, wasanii wote wakali, yani ukiangalia unaona hawa moto ni moto. Kwa hiyo stage ya kesho pale itakuwa ijipange vizuri, kama kuna nondo za kuongezea chini kule ya stage wafanye leo,
Unamaanisha nini mzee?
yani kesho patachimbika, patakuwa patoshi.
Umesema kuna vitu vya kuongezea chini ya stage, unamaanisha nini?
Yani kama kuna vitu vya kuongezea chini ya stage pale.
Unamaanisha nazi zikavunjwe pale au?
Inakwenda kama Sizo eh.
Ile kama Sizo. Bwana Sizo, mzigo uko nyumbani. Una kipi cha kuambia nao?
Ya ujue siku zote muuni aongei sana, maneno machache, kazi nyingi. Kwa wanangu mimi nawashauri tu kitu, kesho tujitokeze kwa wingi pale Triple V, burudani ya kutosha. Na wanangu wenyewe wanaelewa jinsi gani anapa burudani nzuri. Kwa hiyo mimi siongee sana, tukutane kesho pale Triple V wanangu, bila kuchoka, bila kukosa. Yeah.
Namshukuru Mungu, maandalizi ni mazuri. Tunachoomba kesho tuendelee kuwa na nguvu kama hii tuliokuwa nayo saa hizi. I hope tutafanya vizuri.
Unaamini inabaki hapa Mtwara au wajomba wanaondoka nayo?
Hakuna mahali hela inaenda.
Kwa nini unajiamini kusema hivyo kwamba hakuna mahali pesa inaenda?
Imani ni kitu cha muhimu sana. Yaani kuamini tu kwamba hamna mahali pesa inaenda, imani inaweza ikajenga kwamba hakuna mahali pesa ikaenda, ikabaki yote Mtwara. So tunaamini, ninaamini hivyo binafsi.
Sawa, chochote cha kuambia fans wako?
Fans na ndugu wote ambao wako Mtwara wanaisikiza hii sauti, tunaomba kesho wajae wengi mapema kabisa pale saa 1 tutakuwa tayari tumeshaanza kuimba. So tuna invite ladies and gentlemen popote pale mlipo, kesho ndio ile finali ya Smart Gin Challenge ambayo tumekuwa tukishindana mpaka sasa tunakwenda kumaliza kesho. Mje mshuhudie mtanange mkali katika viwanja vya Triple V. Yep.
Huwezi kushindwa na kitu chochote. Yaani ukijiamini kwamba naweza, kwa nini fulani ashindwe? Kwa hiyo ukijiamini, imani yako, ujasiri wako ndio utakuvusha eneo sahihi, utakufanya uondoke na mzigo. Performance nzuri, kuimba vizuri, ukajituma, tena ya kwetu.
Kwa hiyo watu wako watarajie unaweza kuwa surprise pia.
Yeah, watu wangu jamani, msikose kuja, mashabiki zetu, wateja wetu, Mtwara nzima, Lindi, Newala Nachingwea, popote msogee Mtwara mjini. Smart Gin inafanyika kesho ambayo ndio finali pale Triple V.
Yeah.
Kwa hiyo tunawakaribisha kwa upendo wa dhati, moyo mmoja, mje muone mtanange. Kesho ni kesho.
Okay.
Pamoto kesho.
Yeah.
Unajua Mtwara kuna maeneo mengi ya burudani na burudani nyingi zimefanyika. So huwa tuna neno moja tunasema karibu kwenye show za Smart Gin, karibu kwenye show za Peak Time. Ukisikia Peak Time wapo sehemu, ukisikia kuna Bongo Boxing Safari TV, ujue kuna kitu fulani cha tofauti. Kwa hiyo ndio maana unaona tukio hili litakuwa live kupitia Azam TV kwenye channel ya Bongo Boxing Safari, ikimaanisha kwamba hili tukio limebeba taswira ya kitaifa. Sijui Kwa hiyo shukrani za kipekee kwanza ziende kwa kampuni ya Euromax Tanzania.
Yeah.
Asante kwa uongozi mzima wa mkoa wa Mtwara kupitia kwa mkuu wa wilaya.
Yeah.
Respect sana kwake. Lakini tuwashukuru pia ndugu zetu wa Peak Time, timu imesafiri usiku kuhakikisha content zote zinapanda, lakini timu ya Bongo Boxing pamoja na Creative B ambao wao watahakikisha muonekano pale Triple V unabadilika. Hawa ni watu ambao tuko nao. Kwa maneno hayo mimi niwakaribishe wana Mtwara, karibishe pia ndugu yangu Matwani, nimefurahi pia kukutana na mwanangu K19, mtu mbaya.
Sisi tupo around sana. Sisi tupo around.
Hii jambo ni la kwenu hili bana Matwani.
La kwetu kabisa, yeah. Na sisi tumeanza nalo mwanzo kabisa, tumeanza nalo mwanzo tangia linaanza kwa msimu huu pia.
Kitambo. Yeah. Yeah, shout out sana. Shout out sana.
Yeah. Nipata nafasi pia ya kuwa sehemu ya
Yeah.
Jaji
Judges, okay.
kuwa kwenye huu mchakato. Kwa hiyo nipo ndani.
Okay, kwa ulipoona kina Fina nini Sizo ukawa ukawa upo kwenye uwepo wanaita.
Yeah. Naelewa hiyo ndo familia. Yeah. Kwa hiyo nataka tuone kwamba kile ambacho amekipromise au kile ambacho alikuwa anakifanya kwa ajili ya Mtwara tutaona imeendaje.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tulikuwa tunaona kutoka Ruvuma pia, eneo ambalo natoka, kwa tunaona pia Sekela ndo ambaye mimi namfahamu, ila wengine sijawafahamu.
Yeah. Sahihi. Yeah. Yeah.
Lakini kupitia hii ni mwanzo mzuri pia kuanza kufahamiana.
Okay. Yeah, kwa hiyo
Lakini hata wa Morogoro pia ni nafasi yao wengine kuendelea kufahamiana zaidi. Yaani isiishie tu kwenye Smart Gin. Hao wana kazi zao wataziachia.
sahihi.
Hii ndio platform pekee ya kuweza kuzipush hizo kazi.
Nafikiri ujumbe umefika hiyo kwa wasanii ndugu zetu wa Morogoro, Safari Radio ndo hii.
Yeah.
Sawa, kwa maneno haya bana, sisi tunasema shukrani sana. Asante sana babu kubwa wa New Extra. Sisi nafikiri tukamalize maandalizi ya mwisho kuelekea kesho.
Kwa hapo watachagua tu kati ya samaki mbichi au korosho. Hivi ni vitu ambavyo hutakiwi kuondoka bila kuvipata.
Yeah. Okay.
kuvipata.
Yeah.
Basi kwa sababu wenyeji mpo, mtatutengenezea hayo mazingira.
Yeah. Na